Baada ya ushindi mnene ambao wameipata wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo nimekuambia awali, na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga hawakuwa nyuma ndani ya kiwanja hichi kushuhudia mchezo huo. Na mchezo umeuonaje? Tulizungumza na wewe kabla ya mchezo na ukazungumza ya kwako, na mchezo ambao umeamuliwa kwa mabao 7-0.
Mchezo mzuri, mcheza vizuri, timu umeiweka mkononi, basi mtu kala goli zake za mvua imetosha.
Na imani kwamba umeangalia mpira vizuri kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90. Labda unafikiria ubora wa Simba ulikuwa katika maeneo gani?
Katikati leo walikuwa wazuri sana, kina Kanuti, kina Mzamiru pale. Kwa hiyo katikati timu ikiwa nzuri katikati ina push kwenda mbele. Kwa hiyo wachezaji wakati walikuwa vizuri, hadi wachezaji wa mbele walikuwa na utulivu mkubwa sana. Hususan Chama alikuwa na utulivu leo. Hapo Saidogo sawa nani yule Saidogi nani Saido kidogo alikuwa na mapepe, lakini alitulizwa mapepe yake na Chama. Kwa hiyo yani ubovu wa Saido hujajulikana kwa sababu ya Chama jinsi alivyofanya. Kwa hiyo Simba walitulia katikati, wakatulia mbele, majibu yakapatikana.
Na kiwango ambacho amekionyesha Chama na tuzo ambayo ameipata ya mchezaji bora wa wiki CAF, tuna mtazamaji alistahili tuzo hiyo.
Yeah, alistahili. Mimi ugomvi wangu ni kwa ajili ya wachambuzi. Wachambuzi siku zote wanasema kwamba Tanzania hakuna mchezaji mzuri atakayekuja kucheza. Mpira sasa hivi umebadilika, wachezaji wazuri wanakuja Tanzania na wabovu pia wanakuja Tanzania. Ila kuna baadhi wengine wabovu na baadhi wengine wazuri. Kwa hiyo sisi baada tuipe promo ligi yetu, sisi ndio tunaikandamiza kwamba takataka zote ndio zinakuja huku, wazuri wanaenda Ulaya. Hakuna hivyo. Sasa hivi mpira umebadilika, wazuri pia wanapatikana Tanzania. Kwa hiyo mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania anaweza pia kucheza ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo sisi pia tuna wazuri na wabaya pia wapo. Kwa hiyo wewe mchambuzi unakuja kusema labda kwamba Tanzania matakataka ndio wanakuja huku, wazuri wanaenda Ulaya. Hilo neno hilo waliondoe. Waipe promo ligi yetu. Sasa hivi kuna wazuri mbona wengi? Wewe angalia kama sasa hivi vyombo vya habari vyote duniani vinaandika kwamba Simba kashinda goli 7. Simba ya wapi? Simba ya Tanzania. Hata mimi ni hapa tu ndo naonekana mimi Yanga, huyu Simba, yule Simba. Lakini mimi nikifika Rwanda naonekana Mtanzania. Nikifika Burundi timu yetu ya Tanzania imeshinda leo. Kwa hiyo kwamba mimi nasema kwamba waandishi wa habari wachambuzi waache kusema kwamba Tanzania kuna takataka, hapana. Sasa hivi Tanzania wana hela.
Na mtani tunamuona katika nafasi gani katika michuano hii kwa kiwango ambacho wamekionyesha leo, licha kwamba hawakuanza vizuri katika ushindi mzuri kama ambavyo mmeanza nyinyi Yanga, tunamuona wapi Simba?
Simba ameshinda ndio leo. Yaani Simba amekuwa bora sana leo. Lakini ukitaka kuangalia mpira Yanga, yani kama wewe ndio kocha, angalia, yani achukue CD leo akaiangalia, achukue flash angalie mpira leo kwamba madhaifu yako wapi. Yaani asiangalie sana ushindi, angalie madhaifu yako wapi ili kwenda katika vigingi vingine vinavyokuja. Kwa hiyo timu zilizokuwepo huko Mamelodi, sio Raja Casablanca, sio nani, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo Simba angalie kwamba anaweza akavuka vipi. Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akavuka. Mimi nasema kwamba kuna siku hapa tutabeba kombe la aina yoyote, iwe shirikisho au klabu bingwa tutabeba. Sasa hivi sisi timu tuna wachezaji wazuri, tuna pesa, umeona? Tuache tu ubaili tu kusajili wachezaji wa maana. Kwa hiyo tukiacha ubaili tunaweza tukachukua wachezaji wa maana, timu zikawa fresh.
Na kesho ni zamu yenu, tunakwenda kushuhudia mchezo wenu ambao mtakwenda kucheza na Monaco.
Inshallah Mwenyezi Mungu wa kesho ajalie tushinde hata goli moja. Unajua kwamba michezo hii ya CAF ni migumu sana. Yaani ni migumu sana. Kwa hiyo hata ukishinda goli moja wewe furahia. Hata ukipata goli hili moja wewe furahia. Kwa hiyo sisi Yanga kesho tunachoomba hata tupate goli hili moja. Ukitaka 7 yani au 6 au umuige mwenzio kama ameshinda, hakuna. Yaani katika mpira wewe angalia wewe nafasi yako ikoje. Ukimpata kumwadhibu mtu 1.3 ingekopa ile ya mtoano 7 Simba ingewapa nani sana. Lakini kwa hapa alivyocheza yeye, sisi tusimuige yeye jinsi alivyokuwepo. Na sisi tutaangalia pati yetu kesho. Inshallah tukipata goli moja basi na sisi tunaondoka. Na ndio maana mimi nikasema kuna kitu kimoja.
Hongera sana, umeongea kitu ya mchezo kaka.
Wachambuzi, nilisema hapa wachambuzi mtindo wa kusema kwamba Tanzania inabeba wachezaji takataka, nchi zingine za Ulaya ndo zinabeba wachezaji wazuri, hilo neno life. Hata sisi tunabeba wachezaji wa kiwango ambacho cha kucheza kule Ulaya. Ni kwa sababu wamekuja Tanzania. Sisi ni ligi ya 5 Afrika. Afrika kuna nchi ngapi mpaka sisi tuje kuwa nafasi ya 5? Kwa hiyo tukianza promo sisi waandishi wa habari, ina maana kwamba Tanzania inaweza kaja kuwa namba 3 msimu unaokuja kwa ubora duniani. Kwa hiyo kama Simba leo amecheza vizuri, Tumewapongeza, wameshinda. Mimi hamna mtu asijua kama wife wangu Simba, mtoto wangu anavaa jezi hii hapa.
Tunafahamu vizuri.
Umeona? Kwa hiyo kwamba tulikuja kwa support dogo, wamesafiri.
Safi sana mwanangu, safi sana.
Nimekuja mimi kwa support.
Tunahitaji washabiki kama hawa.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kuweza kujitokeza leo, lakini unawaambia nini mashabiki wa soka Simba kesho kwa kuhudhuria ndani ya kiwanja?
Kwa hiyo kesho wahudhurie. Wahudhurie. Yaani sisi mashabiki kazi yetu kwamba ukifungwa unazomewa, ukishinda watu wanafurahi. Kesho kama sisi tunacheza mpira mbovu watuzomee. Tukicheza mpira mzuri tunawasifia. Mimi Simba singine nacheza mpira mbovu namzomea. Mke wangu mimi ndo wa kwanza kumzomea. Ila leo kashinda mchezo mzuri, sina furahi namfurahia. Ukiweka unyongo hivi tutakufa tukiwa na miaka 35 40. Kwa hiyo kwamba Simba ameshinda basi na mimi na furaha.
Sahihi kabisa.
Mke wangu hapa anapiga simu hayupo, yuko nje kasafiri. Namwambia hongera, naye ananiambia baba hongera, nimekuona hapa. Nimemwakilisha mwanangu huyu hapa. Mimi angalia, mimi ndo baba. Nina uwezo kumwambia mwanangu asivae jezi lenye rangi hii.
Lakini unamsikiliza. Safi.
Mimi ndo baba.
Asante sana.
Mke wangu mimi namnunulia jezi 35,000 hizi za Simba, anapanga Sinza pale foleni, mimi nampangia Sinza foleni, namchukua jezi 35,000 namletea mke wangu vaa hii.
Hongera.
Sasa mimi ningesema sina hela kununulia jezi au uwanjani usije.
Mpira sio adui.
Mpira sio adui, mpira sio chuki.
Uko vizuri.
Eti jamaa mpira chuki?
Ni urafiki, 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 urafiki.
Hapana, sio chuki, ni upendo.
Ni urafiki. Yeah.
Huyu mimi naweza nimejuana naye uwanjani ndio urafiki. Huyu akipata shida, matatizo, furaha, nitakuja Singida.
Tena karibu Singida. Njoo nakupa dumu ya lita 5 ya mafuta.
Nakuja. Inshallah, inshallah.
Chukua na namba yangu.
Inshallah. Umeona hapa nimepewa dumu la lita 5 la maziwa. Umeona?
Kabisa. Karibu, andika 07.
Na Kigoma nakuja.
Yes.
Na Kigoma nakuja 07 57
07 57 11 77 27. Andika Masai Singida.
27 Masai Singida.
27 27 27 27 27, umeandika
Hii hapa.
27 27.
20.
Unaona nataka nipate maziwa 07.
Ila nyumbani ni Arachuga. 07 5 0757 11 77 27.
Yeah.
Hii hapa.
Karibu sana.
Saba hiyo ndio yenyewe.
Masai, andika Masai.
Wanjiru huyo.
Yes, nyumbani ni home ni Arusha.
Masai, utaniona message yako leo, nakuja kula maziwa.
Karibu sana. Karibu sana.
Unajua mimi napenda tu mpira ni urafiki, mimi najuana na huyu na huyu kwa sababu ya mpira, si ndio?
Karibu. Nina ng'ombe ziko hapa, ziko mbali.
Sasa uhakika,
Na
Dada sikiliza.
umetisha.
Sisi tumetoka
au sio?
Umetisha.
Singida. Hatukuja bure. Mechi ya kwanza tulikuja Mwarabu,
Tuko wengi.
Ndio.
lakini tukaumia. Hiyo ni mchezo.
Yeah.
Sawa eh? Lakini leo tumekuja tumepata furaha. Umeelewa?
Ndio.
Na niseme kitu fulani, kitu kizuri tu. Ushabiki sio uadui.
Kweli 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 kweli.
Na Simba na Yanga ni tangu enzi hizo. Watu waliweka paka manyumba paka wake zao. Sisi leo tunabaki kusomeana. Hatuna ule, kwa sababu kwa maana ya kwamba miaka inabadilika, karne inasonga. Anazaliwa watu wengine na sisi tutakufa na wengine watakuja. Watashabikia, wataikuta tulivyoshabikia.
Na mpira unabadilika sasa hivi.
Naomba nikwambie, kesho nawaombea Yanga binafsi kwa sababu eneo hilo wanawakilisha nchi yetu.
Inshallah. Taifa.